Plastiki baada ya tarehe 28 mwezi huu atatozwa faini ya kati ya shilingi milioni 2 na milioni 4.
Hayo ni kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti mazingira NEMA, ambayo imesema kuwa imejiandaa vilivyo kutekeleza marufuku hiyo.
Mwanahabari wetu Dennis Otieno ana maelezo zaidi.
Barabara kuu ya Thika kuelekea Ngara. Hapa takataka zimezagaa kote. Ndio sura ambayo watetezi wa uhifadhi mazingira wanapania kubadilisha kupitia marufuku ya mifuko ya plastiki. Na sasa kwa wale wanaochangia kwa hali hii, mkono wa sheria uko tayari.
Kwa sisi serikali kuu, national government, NEMA na ministry, kazi yetu ya implementation ni kwa wale ambao wana manufacture, wale wanaingiza nchini na wale ambao wanaziuza kama ma supermarkets na makiosks. Hao tukiwashika, mtu akishikwa na hiyo kosa kutoka tarehe 28 mwezi huu, faini ni milioni 2 minimum, milioni 4, alafu jail term mwaka mmoja hadi miaka 2.
Kimsingi, NEMA imesisitiza kwamba marufuku hiyo itagusia mifuko yote ya plastiki ambayo hutumiwa kupakia na kubebea bidhaa madukani na pia nyumbani. Aidha, serikali kupitia taasisi zake inapania kushirikiana na serikali za kaunti ili kuidhinisha marufuku hii.
Tunawahisi wale watashikwa wakibeba, kuna fine. Kwa wale wanabebea, tuseme mwananchi wa kawaida ambaye anabeba, hao tunaachia county government. Kuna bylaw.
Baadhi ya wachuuzi humu nchini tayari wameanza kujitafutia njia mbadala zitakazotumika na wateja kubebea bidhaa. Mfano mzuri kama mchuuzi David Kamau anayeuza matunda hapa Ngara.
Jawabu nawaambia tu wanunue basket. Kuna hizi basket zinauzwa, nataka watumie hizo basket ili wakikuja tuwe tunaweka fruits zote kwa hiyo basket.
Ni mara ya tatu Kenya inapania kupiga marufuku matumizi ya plastiki baada ya kushindwa kufanya hivyo miaka ya 2007 na 2011. Chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini kinahofia kuwa zaidi ya nafasi 60,000 za ajira zitapotea iwapo marufuku hiyo itaidhinishwa. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.
Na mtazamaji, muungano wa NASA una hadi usiku wa leo kuwajulisha Rais Uhuru Kenyatta na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusu